Now, Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ngeno has been laid to rest at his home in Mogondo, Emurua Dikirr constituency. President William Ruto and his deputy Kithure Kindiki, who led families of the deceased and mourners, among them a host of members of parliament, in paying the last respects to the families that lost their loved ones, termed the late Ngeno a selfless leader who defended the rights of his people at heart. The president saying he personally picked Ngeno to chair the National Assembly's Housing Committee, as it was a difficult task that required a firm leader. The president assured locals that the government was working to address the land issues at the heart of persistent clashes in the area.
Kwa mama yangu mpendwa Mary, ujue nitabaki kukujali na kukuheshimu kama mama yangu mwenyewe. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikirr, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Asanteni.
Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru na niwaombe tuendelee kuwa watulivu, na Mungu atatupatia kiongozi mwingine ambaye ataendeleza kazi ya Mheshimiwa Ngeno ambaye ilikuwa kazi nzuri. And I want to believe the president, as he leads us into the future, will help us to consolidate the vision, the ideas, and the interests and the priorities of the people of Emurua Dikirr.
Nyinyi mnajua, mbali na kuwa kiongozi hapa Emurua Dikirr, Ngeno pia alikuwa kiongozi katika jamii yetu. Alitembea sehemu nyingi, hasa katika mambo ya artists. He had a special place for artists. Mara nyingi aliongea na mimi kuhusu artists.
May his soul rest.